Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na ninaenda kusoma katika kile kitabu cha Yeremia sura ile ya 33, nitaanza ule mstari wa 10. Na ikumbukwe kwamba leo ni siku ya Ijumaa, ni siku ya kwenda mbele za Mungu kwa moyo wa shukrani, kwenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyoyatenda, lakini tunaenda kumshukuru Mungu tukiwa tumezishika sadaka zetu za kushukuru, na tunaenda kuyatathmini yale ambayo Bwana ameyatenda. Tunaenda kuangalia katika yale mambo ambayo Bwana ameyathibitisha. Hatuangalii yale mambo ambayo Bwana hajayatenda, tunaangalia aliyoyatenda, halafu tunaangalia ambayo hayajayatenda kwa moyo wa shukrani. Kwa hiyo kuna mambo ambayo unaweza ukaona bado hayajatokea, lakini maandiko yanasema shukuruni kwa kila jambo, kwa sababu yapo mapenzi ya Mungu katika hilo jambo kutokutokea leo, litokee kesho. Kuna nyakati Mungu anazitengeneza. Nataka niende nisome maandiko, halafu tutaenda kuomba kwa pamoja tukimshukuru Mungu. Na mimi nazo prayer point zangu za kumshukuru Mungu. Kuna mambo mengi Bwana ameyatenda, na mimi nitaenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya watu wote ambao wamesimama katika ujenzi wa hema kukutania, wamesimama katika ujenzi wa hostel. Na ni kiu yangu kwa Bwana kwamba kila aliyehusika Bwana akamtendee mambo makubwa ambayo hajawahi kuyaona. Hiyo ni kiu yangu kwa Bwana, na nitaenda kwa moyo wa shukrani, kwa maana shukrani huleta ongezeko. Ukisoma katika kitabu cha Yeremia sura ya 33, taanza kusoma ule mstari wa 10 alafu nitaendelea. Maandiko yanasema hivi: Bwana asema hivi, katika mahali hapo ambapo mmesema kwamba ni ukiwa, hapana mwanadamu wala mnyama, naam, katika miji ya Yuda na katika njia za Yerusalemu zilizo ukiwa, hazina wanadamu wala mwenyeji wala mnyama, itasikikana tena sauti ya furaha na sauti ya shangwe, sauti ya bwana harusi na sauti ya bibi harusi, sauti yao wasemao, mshukuruni Bwana wa majeshi, kwa maana ni mwema, rehema zake ni za milele. Na sauti zao waletao sadaka za shukrani nyumbani mwa Bwana, kwa kuwa nitawarudisha wafungwa wa nchi hiyo kama kwanza, asema Bwana. Bwana wa majeshi asema hivi, katika mahali hapo palipo ukiwa, hapana mwanadamu wala mnyama, na katika mji yake yote yatakuwapo makao ya wachungaji wakizilaza kondoo zao. Unaona, hii ni ahadi ya Mungu ambayo anasema kwa habari ya Yuda na Yerusalemu, ya kwamba Yuda na Israeli, ya kwamba kuna nyakati ambazo zitasikikana tena katikati yao sauti za wanaoenda kwa moyo wa kushukuru mbele za Bwana. Nikisoma ule mstari wa 14 anasema, tazama siku zinakuja, asema Bwana, nitakapolitimiza neno lile jema nililolinena katika habari za nyumba ya Israeli, katika habari za nyumba ya Yuda. Katika siku zile na wakati ule nitamchipushia Daudi chipukizi la haki, naye atafanya hukumu na haki katika nchi hii. Katika siku zile Yuda ataokolewa na Yerusalemu takaa salama, na jina lake atakaloitwa ni hili, Bwana ni haki yetu. Bwana ni haki yetu. Mahali palipo na ukiwa mbele ya uso wako, kwenye biashara yako, kwenye kila kona maisha yako, Bwana anaenda kufanya jambo jipya, na Bwana atakuwa ni haki yetu, na tutasikikana tena ndani yetu tukitoa kelele za shukrani mbele za uso wa Bwana, tukizishika sadaka zetu za shukrani. Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili, hakuna jambo gumu asiloliweza. Mimi sijajua unapitia katika hali gani, lakini shukrani inaleta vitu vipya ndani ya maisha yako. Na ndio maana tunaona hapa maandiko yanasema hivi, mahali pale ambapo pana ukiwa, mahali pale ambapo pana njaa, mahali pale ambapo hapana tumaini, zitasikikana sauti za watu wanaoshukuru, sauti za watu wanaoshukuru.
wanaosema mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Haijalishi pana kiu kiasi gani, haijalishi pana ukame kiasi gani, haijalishi pana ukiwa ndani ya maisha yako kiasi gani, zisikikane sauti za watu wanaomshukuru Bwana kwa maana yeye ni mwema na fadhili zake ni za milele. Halafu utaona Mungu anachoenda kukifanya ndani ya maisha yako. Bwana anaenda kuachilia utele, Bwana anaanza kuachilia amani, Bwana anaenda kuachilia furaha. Kuna nguvu ya ongezeko katika shukrani, kuna nguvu ya kufufuliwa vilivyokufa katika shukrani. Tunajifunza ya kwamba Yesu alipoongeza ile mikate mpaka mikate na samaki mpaka ikalisha makutano, alishukuru, akashukuru, na baada ya hapo ongezeko likatokea. Tunaona alivyoenda kumfufua Lazaro, alishukuru na uzima ukaingia ndani ya Lazaro. Kuna nguvu ya ufufuo katika vitu vyako vyote. Kuna nguvu ya ufufuo katika ndoa yako. Kuna nguvu ya ufufuo katika biashara na kazi yako. Unatakiwa kwenda mbele ya uso wa Bwana kwa moyo wa kushukuru. Na Mungu anasema kabisa, shukuruni kwa kila jambo, kwa maana hayo ndio mapenzi ya Mungu, sio mapenzi yetu. Mapenzi ya Mungu kwamba tushukuru ni uhitaji wa Mungu. Na ndio maana Yesu alivyowaponya wale wakoma, alafu mmoja akarudi akasema amerudi huyu mmoja, tena ni Msamaria, amerudi huyu. Wako wapi wale kenda? Mbona hawajarudi na kushukuru? Kumbe shukrani ni kitu, ni demand ya mbingu, ni kitu kinachohitajika na mbingu. Unaposhukuru milango na malango vinafunguliwa. Na ndio maana anasema katika Yuda, mahali ambapo pana ukame, mahali ambapo hapana tumaini, mahali penye ukiwa, zitasikikana sauti za watu wanaoshukuru. Na sisi Bwana ametupa maelekezo, alitupa maelekezo kwa habari ya kushukuru. Mahali ambapo pana ukame, mahali ambapo pana ukiwa ndani ya maisha yetu, zitasikikana sauti za watu wanaoshukuru na waliozibeba sadaka zao wakisema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema na fadhili zake ni za milele. Hatutaangalia na wala ni kushauri usiangalie yaliyosalia, angalia yaliyotendeka, ndipo utakapopata nguvu ya kumshukuru Mungu. Kuna mwingine anasema nishukuru kwa ajili gani? Mbona ninaomba kitu fulani lakini bado hakijatokea. Usiangalie yale ambayo bado hayajatokea, angalia yaliyotokea. Hebu pata muda wa kutafakari. Ukipata muda wa kutafakari, utainuka tu kwa maombi na sadaka za kushukuru, kwa maana ndani yako utaona wengine waliokufa walikufa si kwamba walikosea. Tunapishana na magari ya misiba kila siku humo. Tunakutana na wapendwa wetu, majirani na wengine. Tunakutana na marafiki zetu wakilia. Tunakutana na watu wakisononeka, lakini sisi tupo mpaka leo. Tunayo sababu ya kumshukuru Mungu ya kwamba Mungu wewe ni mwaminifu, ya kwamba Mungu wewe ni wa umilele, wewe ni Mungu mwenye mwili, wewe ni Mungu wa wote wenye mwili. Umetulinda, umetutetea. Hata hili Mungu uliye hai, tunayo sababu ya kuja mbele zako kwa moyo wa shukrani. Nataka niombe sasa, nataka niombe, nataka niombe, halafu utamwona Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, ninakuja mbele zako kwa moyo wa shukrani, e mfalme wa amani. Tunakuja mbele zako aye Mungu uliye hai kwa moyo wa kukushukuru wewe kwa yale mambo makubwa na ya ajabu uliyoyatenda ndani ya maisha yetu. Pokea sifa, heshima na utukufu e Bwana. Ikiwa ni wiki sasa e Mungu uliye hai, na leo ni Ijumaa, ni siku yetu ya kuja mbele ya uso wako kwa moyo wa kukushukuru. Baba, ninakuja mbele ya uso wako na watu wangu tukiwa tunakushukuru kwa vinywa vyetu na maneno ya vinywa vyetu e Bwana, tukiwa tumezishika sadaka za kushukuru. Mungu uliye hai, tunaomba ukazipokee sadaka hizi, ukazitakabali e Bwana, ukayapokee maisha yetu, upokee fadhili hizi e Bwana tunazozileta katika kiti chako cha enzi. Tunaomba Bwana ukatuangalie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu uliye hai, ninakuja mbele ya uso wako kwa moyo wa kushukuru wewe. Asante kwa ajili ya kila mmoja mmoja aliyehusika ndani ya wiki hii e Bwana katika kuijenga hema kukutania. Mungu uliye hai, umeyatenda mambo makubwa sana kupitia watu wako e Bwana.
Kuijenga nyumba yako e Bwana, kuijenga hema kukutania Mungu aliye hai. Uwainua watu wako, ukaachilia ndani yao moyo utayari. Wapo watu wako ambao uliachilia shauku ndani yao, ukaachilia kiu kama vile ayala ayatamanivyo maji ya mito, ndivyo ulivyoachilia kiu ndani ya watoto wako, wakapata kusimama katika kuijenga hema yako. Ninayo sababu ya kuja mbele ya uso wako na kusema asante kwa yale mambo makubwa uliyoyatenda Mungu aliye hai kupitia watu wako hawa e Bwana. Mungu aliye hai, ninaomba neema yako ifurikayo ikaachiliwe tena ndani ya maisha haya. Ninapokushukuru kwa matendo yako makuu, ninaomba Roho Bwana ile ongezeko linalotokanaga na kushukuru likaachiliwe kwa watoto wako. Ninakushukuru kwa yale mambo makubwa uliyoyafanya kwa watoto wako. Umewainua Mungu aliye hai, umewajaza nguvu na ushindi. Nami nakuja mbele za uso wako nikisema asante kwa ajili ya neema yako Bwana. Ninakuja mbele ya uso wako kwa wale watu wote ambao umewaponya ndani ya wiki hii kupitia madhabahu ya Anza Siku na Bwana. Tumeona Bwana ukiwaokoa watu wako e Mungu aliye hai, ukiwang'oa katika wimbi la uharibifu, ukiwatoa katika roho za kufa, roho za mauti ndani yao, umezing'oa ndani ya wiki hii watoto wako e Bwana. Wapo uliowaponya waliokuwa mahospitalini, umewaondoa mahospitalini kwa jina la Yesu. Tunakushukuru Mungu aliye hai kwa wote uliowaponya katika madhabahu hii ya Anza Siku na Bwana. Tunakushukuru Mungu aliye hai kwa wote uliowainua Mungu aliye hai. Kuna watu umewaponya e Bwana. Ninakuja mbele zako kwa moyo wa shukrani. Shuhuda ni nyingi sana e Mungu aliye hai, za watu unaowaponya, za watu unaowaokoa. Wiki hii e Bwana imekuwa ni wiki ya uponyaji kwa watu wako. Umewaponya Mungu aliye hai, umewaponya mfalme wa amani. Wapo ambao umekata kamba za kuzimu na mauti Mungu aliye hai, na sasa wako salama, hakuna kamba iliyowashikilia tena. Roho Bwana, nakushukuru kwa neema yako. Ninakuja mbele ya uso wako kwa kushukuru we Mungu wa kweli. Pokea sifa, heshima na utukufu kwa mafuta ya uponyaji ulioyaachilia kwa watoto wako, kwa neema ulioachilia watoto wako, kwa uzima ulioachilia kwa watoto wako, kwa amani ulioachilia watoto wako. Pokea sifa, heshima na utukufu e Bwana. Pokea sifa, heshima na utukufu Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neema yako na rehema zako. Asante kwa mkono wako wenye nguvu, mfalme wa amani. Asante kwa wakati mzuri wa kushukuru ambao unaendelea kuachilia siku nzima hii, tukatembee kwenye upako wa kushukuru, maana we Bwana umetenda mambo makubwa, fadhili zako ni za milele. Baba, asante kwa neema yako. Ninaomba nuru yako ikawaangazia watoto wako. Ninaomba giza lisipate nafasi kwa watoto wako. Ninaomba amani ikawe ni utawala wa watoto wako katika jina la Yesu. Wewe mfalme wa amani, ukaingilia amani ya mtoto wako huyu. Roho Bwana, ninaomba neema yako ikawafunike watoto wako. Ninakushukuru Bwana kwa yale mambo makubwa uliyoyatenda ndani ya watoto wako. Ninakushukuru kwa uponyaji, ninakushukuru kwa amani, ninakushukuru kwa ushindi ulioachilia ndani ya watoto wako. Baba, ninaomba neema yako isiwapungukie watoto wako. Achilia roho ya wepesi katika kusoma neno, achilia roho ya wepesi katika maombi, achilia roho ya wepesi katika kutafakari wewe Mungu uliye hai, tukapate neema ya kukutafakari kwa namna isiyo ya kawaida, na mara baada ya tafakari watie watoto wako nguvu na mafuta yako mabichi kwa ajili ya kuingia kwenye maombi ya kukushukuru kwa yale mambo makubwa uliyoyatenda ndani ya maisha yao. Baba, nalibariki na kuliadhimisha jina lako. Sifa, heshima na utukufu ni vyako Mungu uliye hai. Asante sana kwa jinsi ambavyo Bwana umeonekana ndani ya maisha yetu. Baba, watoto wako wamekuja na sadaka za kukushukuru wewe, wanakuja na sadaka za kukushukuru kwa kuwa umewatenga na hila za mauti. Roho Bwana, wanakuja na sadaka za kushukuru watoto wako. Tunakuja mbele ya uso wako, zipokee sadaka hizi kwa kuwa umetutenga na mauti, umetutenga na magonjwa, umetutenga na hila za adui. Roho Bwana, sadaka hizi umetutenga na hali ya uharibifu katika miili yetu, umetutenga na hila zote e Bwana, katika biashara ya watoto wako, katika amani ya ndoa, katika furaha, umeachilia neema na rehema. Baba, asante kwa rehema zako.
Sifa, heshima na utukufu ni vyako. Zipokee sadaka hizi e Bwana, ukazitakabali katika kiti chako cha enzi, na zifanyike manukato katika jina la Yesu, na kuachilia jambo jipya katika jina lipitalo majina yote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, ninaomba kwa ajili ya wanafunzi pia wa darasa la 4 ambao wanaendelea na mitihani yao ya taifa siku ya leo. Baba, ninaomba mkono wako wenye nguvu ukaachiliwe ndani yao. Ninaomba Bwana amani ikawe kuu. Ninaenda kinyume na hali yote ya uharibifu, examination fever iwayo yote haitapata nafasi ndani yao. Hali ya kufeli haitapata nafasi ndani yao. Hali ya kushindwa haitapata nafasi ndani yao. Ninawatangazia wao ni kichwa na si mkia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Mungu wangu ni mwema na Mungu wetu ni wa rehema. Ninaomba nitoe wito wa mbaraka siku ya leo. Nitoe wito wa mbaraka wakati hema kukutania sasa. Makuti yameanza kuwezekwa, program za kuanza kuwezeka zimeshaanza. Nataka nirudi kwenye hostel mara moja, niite wito kama Bwana aishivyo. Nataka niite wito wa Bwana. Leo wanaenda kuweka milango, na inahitajika vitasa, vinahitajika vitasa 12. Nataka ulishikilie hilo. Vinahitajika vitasa 12 kama zilivyo kabila 12 za Israel, kama walivyo mitume 12. Nataka mtu mmoja anayetaka kusimama pamoja nami, anayetaka kusimama kwa wito huu wa Mungu ndani ya maisha yake. Kitasa kimoja kinauzwa shilingi 65,000. Nataka mtu mmoja ambaye ndani yake kwa chochote alichonacho anataka kununua kitasa. Anataka kununua kitasa. Na nataka niseme kitu kimoja. Bwana akakupe neema ya kununua kitasa. Katikati ya kile kitasa kuna funguo, na Bwana akaachilia ufunguo wa maisha yako. Jinsi ambavyo tutakuwa tukifungua ile milango na kuingia ndani kupitia vile vitasa, milango yako ikawe wazi. Ninatabiri na kutamka hilo katika ulimwengu wa roho, milango yako ikawe wazi sana. Mahali popote ambapo utakuwa ukiomba, unamwambia Mungu, fungua malango kwa kitasa nilichokiweka katika mlima wako, fungua malango. Ninajiambatanisha na kitasa nilichokiweka na funguo iliyokaa kwenye kile kitasa, fungua malango. Ninasema itakuwa ni prayer point, na unamwambia Bwana fungua milango. Unapokuwa unaumwa, unamwambia Bwana fungua milango ya uzima. Unapokuwa katika hali ya mateso, unamwambia Bwana fungua milango ya amani kupitia kitasa nilichokiweka katika hema ile, katika nyumba yako, katika hosteli ile, fungua milango. Unaenda kumlilia Bwana. Chochote unachokifanya katika ulimwengu wa roho kimebeba nguvu isiyo ya kawaida na kimebeba unabii wa maisha yako. Unaponunua kitasa, ule ufunguo ni unabii wa maisha yako. Kuna nyakati unahitaji kumwambia Bwana kwa lugha ya kinabii. Unapoenda kununua kitasa, utamwambia Bwana kwa lugha ya kinabii kwamba katika kile kitasa zipo funguo. Roho Bwana, tumia funguo zile kuyafungua maisha yangu, tumia funguo zile kufungua afya yangu, tumia funguo zile kufungua amani ya ndoa yangu, tumia funguo zile kufungua uhai wangu tena. Mahali utakapokuwa unaumwa, unamwambia Bwana, ninafungulia uzima kupitia kitasa nilichokiweka katika ile mlima ule wa maombi, sehemu ya hostel. Kwa hiyo ni kitu fulani ambacho natamani kila mtu angeweza kuhusika. Kuna namna Bwana anaenda kusema na maisha yako. Nataka hivyo vitasa, kwa sababu leo naenda kufunga milango. Natamani hivyo vitasa vifike leo, natamani sana vifike leo, na itawezekana, kwa maana hivi ninavyoongea kuna namna Bwana anasema na moyo wa mmoja, na Bwana kama ni wewe anasema na wewe, chukua hatua ya haraka sana. Unajua ile lipa namba yetu, unajua ile lipa namba ya M-Pesa, lakini pia unazijua hata hizi namba nyingine. Kwa vile ambavyo Bwana atakusemesha, chukua hatua. Kama kuna namna Mungu amesema na wewe, chukua hatua. Mungu wangu akubariki sana. Kwa hiyo wewe ambaye umeibeba sadaka yako ya shukrani kwa ajili ya siku ya leo Ijumaa, basi utatoa kwenye namba zetu hizi ambazo nitazitaja. Lakini pia wewe ambaye umeguswa ndani yako, kuna kama mshindo umekuja, Kuna kitu kama kimekuingia, unajikuta unaona ni wewe kabisa unatakiwa kununua kitasa, unaona ni wewe kabisa. Basi chukua hatua ya haraka ukutane na muujiza wako, kwa maana kama ni wewe unaona ndani una msukumo, ni wewe Bwana amekukusudia, ni wewe Bwana anataka utembee kwenye hayo mafuta, ni wewe Bwana anataka utembee kwenye hiyo nuru na neema hiyo. Kuna nafasi ukiona Bwana amekusemesha ndani kwa habari ya kununua hicho kitasa kwa ajili ya ile milango 12 ambayo ipo kwenye ile hostel, uwe una uhakika kuna namna Mungu anakuandaa kwamba kupitia hiyo sadaka ipo siku, kama sio leo au ni muda ujao, utakuja kuyatumia maombi haya ya kitasa ulichokiweka, funguo uliyoiweka mahali pale, Bwana akafungue maisha yako, utakuja kuitumia tu. Ipo siku nakwambia, kama mtumishi wa Bwana, kama nabii wa Bwana, nielewe vizuri, kama ndani yako kuna msukumo, unaona ndani yako unasukumwa kuhusika kununua hichi kitasa, ama ni kimoja, hata kama ni vyote 12, hata kama ni vitatu, vinne, vitano, vyovyote vile ambavyo kuna msukumo wa ndani, ujue Bwana anakuandaa kwamba ipo siku utakuja kutumia hiyo nafasi kumlilia yeye, na utamkumbusha na Bwana atakuhudumia kupitia wewe kuwa na kitasa mahali pale. Angalia, kuna mwingine ana kuti, kuna mwingine ana fito, kuna na kila kitu nilikuwa nasema. Kuna mtu mwingine alikuwa na nguzo za hema kukutania, na leo ni kitasa. Kuna aliyenunua milango, hivyo vitu ni unabii, na leo ni kitasa. Nataka mtu mmoja anayetaka kusimama kununua hicho kitasa, basi utatuma kwenye zile lipa namba zetu ambayo ni 57 78 76 0. Au unaweza ukatumia namba hizi nyingine ambazo ni 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Nataka ukituma sadaka yako uje inbox uniambie hiyo ni sadaka ya nini. Kama ni sadaka ya kumshukuru Bwana kwa ajili ya wiki, niandikie hii ni sadaka ya kumshukuru Bwana kwa ajili ya wiki, na uniambie kwamba hii ni sadaka nyingine kwa ajili ya kununua kitasa. Uniandikie vyote, uviainishe pale. Unaweza ukaituma yote tu kwa pamoja, lakini ukaigawa, ukaniambia kwamba hii ilikuwa ni ya hiki na hii ilikuwa ni ya hiki, halafu nitaomba kwa ajili yako. Vile napoifungua ile message, kuna muunganiko unaanza pale pale napoifungua. Kabla sijaomba, sijafanya chochote, kitendo tu naifungua ile message, kuna divine connection, kuna muunganiko wa kimungu ambao unaanza kutembea kati yangu kutoka hapa ambapo naomba na kukujilia wewe. Mahali nimefungua ile message, unaanza kuhudumiwa. Kwa hiyo kuna nguvu ya muunganiko. Hata ile kitendo cha message yako kuingia, hata kabla sijaifungua, kuna nguvu ya muunganiko, na ninapoifungua kuna nguvu ya muunganiko. Kwa hiyo ni vyema sana ukishatuma sadaka yako uwe unanijulisha na kuniandikia kwamba hii ni sadaka ya kitu fulani, ili nipate muunganiko. Ninaposoma na kuiombea, kuna connection unaipata. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Amen.